Siku mimi nitaondoka, usiniombee mahali pema. Kuna vitu zingine hautapewa hapa, utazikuta mbinguni.
Hakuna.
Yesu hawezi kuja kwako awache briefcase ya pesa airport.
Jesus Christ.
Hawezi kuja kuishi kwako ubakiki na puliza.
Hey, never.
Unapuliza ndio ukule nyama.
In fact hata sahii nataka kutafuta pesa ya kununua sapa.
We ni mfungwa. You are a prisoner.
Jemo, hii Ramadhani nakupeleka aje kufika saa hii?
Mind your own business.
Ni sawa, lakini naona miaka inakimbia sana. Sijui kama wewe umegundua hiyo kitu.
Siku mimi nitaondoka, usiniombee mahali pema.
Ai wewe, sisi lazima tu tutasema uwekwe mahali pema peponi. Sijui mbona unakataa hiyo kitu.
Bahari itatoa watu wake.
Hiyo inajulikana, lakini sisi tutakuwa tu tunakuishia, hatumaanishi ati ni lazima uende huko.
Watu wote watahukumiwa kulingana na matendo.
Sisi tunasema tu uende pema, cause hatuna uwezo wa kukujaji.
Kuna vitu zingine hautapewa hapa, utazikuta mbinguni.
Ama Apostle unamaanisha ati kila mtu hapa duniani ataenda mbinguni?
Wengine wataamka wadharauliwe milele.
But hiyo haiwezi tufanyikia sisi bana. Tumeishi tukiworship for a very long time.
Maana hii kanisa mmeifanya kama kioski yako.
Apostle, jua kuongea please. Ukianza kusema ati nimegeuza kanisa kuwa kiosk, unamaanisha nini?
Sitaki niulizwe kwa nini ilikupata.
Wewe ni jibu swali kwanza. Kwani nimefanya kanisa kuwa nini?
Mahali pa kuuza madasi.
Sio hivyo Apostle, kwani kukuwa committed kanisani ndio inafanya unaongea hivyo?
Unataka kuishi vile vile umekuja. Ujitawale kwako na ujitawale hapa.
Ni kama wewe ulikuwa umenipangia tu. Kwa itakuwaje tunaendelea tu vizuri alafu unanidisappoint mara moja hivyo?
Nimekwambia wewe usivae nguo za wanaume. Wewe usinyoe kama mwanaume.
Jesus. Kwani Jemo, hii nguo nimevaa wewe unaiona ikiwa na alama ya shetani?
Wewe usichukue hizi manguo watu wanavaa zina alama za shetani.
Apostle, wewe uko tu na maneno walai. Unataka kuniambia ati hii alama ni ya shetani kabisa?
Hii unajua ni kumaanisha nini hii?
Wewe ni kama unataka kuniharibia tu sifa huku nje. Hebu ichukue usome then uone kama hivi tunasema inafanana na hiyo.
Shipo Chicago Bulls.
Hiyo ni Chicago Bulls, ni logo ya kampuni moja huko Amerika. Sasa sijui mbona wewe unanikosea heshima hivyo.
Wewe mtu umeokoka uvae hii kitu inamaanisha nini?
Pesa niko nazo ndio zinaamua nitavaa aje. Sasa wewe unatarajia mimi nitoe wapi pesa ya kununua nguo expensive?
Yesu hawezi kuja kwako awache briefcase ya pesa airport.
Oh, poverty MLM. Jesus.
Sasa Jemo, wewe unaongeanga nini mbele ya watu surely? Mbona unapenda kunidhalilisha hivi?
Hawezi kuja kuishi kwako ubakiki na puliza.
Imagine hata hiyo fuliza unasema hawanidai pesa mingi, ni 5000 tu.
Uko sawa kabisa.
Tena sina stress bana.
Unamaanisha nini?
Mwanaume lazima ukuwe na kadeni. Utakosaje kadeni na pia ukose pesa? In fact hata sahii nataka kutafuta pesa ya kununua sapa, naona masaa ndio hii.
Unapuliza ndio ukule nyama.
Wewe mind your own business. Mbona mimi nihangaike wakati pesa zinaweza patikana virahisi hivyo?
Hata kutembea hapa tu peke yake kilomita 2-3, surely unapuliza ndio upate pesa ya pikipiki.
Apostle, nishakuambia mwanaume kamili ni kadeni kiasi na jasho kwa umbali.
We ni mfungwa.
What?
You are a prisoner.
Kama mimi ni mfungwa, then wewe ndio uko responsible. Kwa sijawahi kosa kukuja hapa for the last 15 years.
Miaka yote umetoka huku, devu umemea huku devu. Sasa ukuja hapa kuinua mikono tu kupokea.
Hiyo ni lazima, kwani kuna siku wewe ushaisikia ati mtu amepokea akiwa kwa bar?
Look at you. Eh?
That is the truth, cause here is where I usually worship and I'm gonna keep on doing that.
Come and build yourself here.
Hiyo iko sawa na lazima nitajitokeza tuhakikishe mambo iko favorable as soon as possible.
Umekuta nimenunua kiwanja hiki, utakujaje uinue mikono hapa ubarikiwe?
Kama kawaida, in fact hata nimeona kuna pikipiki na baiskeli zina hang pale, naona nikichukua moja zitakuwa zikinisaidia kufika hapa on time.
Nikute pikipiki moja iko ama nikute tu hata baiskeli, nitaikujia kwako.
Waacha kuwa stingy bana, kwani huwezi nisaidia pia mimi nifaidike?
You have to pay the price. Utalipa.
Si ukae nazo kama huwezi nisaidia, hata watu wamejaa huku nje wenye wako na roho ya usaidizi.
Hiyo vitu ya bure mtu asikupatie.
Don't say that.
Akikupatia ya bure watakunyang'anya pale.
Hiyo ni vitisho tu. My spiritual leader aliniambia nothing comes by chance, it is always provided by God.
Wacha kukimbizana na uongo ya watu.
Ngoja wewe. Usijaribu kuongea hivyo kwa kiongozi wangu. Yeye ndiye alinipatia huu uwezo wa kufanya huduma.
Ati unatoka tu kwa pastor unawekewa kitambaa unakuwa bishop. Archbishop. Just 2 years.
Of course, si pia yeye ako tu na uwezo wa kufanya huduma, mbona wewe unamdoubt?
Umetoka kwa mtu pale, umekuja umeiba, umekata kanisa yake, ukafungua hapo, ukaita mkora kama wewe, akakuordain bishop, akakupatia mti.
Mimi bora amenitakasa, nimekubali kuendeleza injili hata kama ni huko abroad.
Stop nonsense, nikuone ukihubiri.
Sasa Apostle, hapo ndio tunakosananga na wewe kabisa. Mbona useme hivyo?
First of all, tafuta huyo Mungu umuone.
Wewe uliambiwa na nani ati mimi sijamuona ndio unizuie kufanya kazi yake?
Wachana na hii sarakasi watu wako naye.
Ni wewe tu unaiona ikiwa sarakasi, cause wewe unaamini ati ni wewe peke yako unafaa kutakasa watu.
Tafuta huyo Mungu umuone. Sasa ukabie watu.
Ni sawa basi, najua huwezi kubali kushindwa. Anyway, nimesikia kuna research ulikuwa unafanya, ilikuwa inasema aje?
Wanawake saba watabaki na mwanaume mmoja.
Kwani hata wewe huoni hii ratio iko hapa haifanani na hiyo ripoti yako?
Enda saa hizi mochari uone ni wanawake wangapi wamekufa na ni wanaume wangapi wamekufa.
No way, Mr. Apostle. Pia mimi nilienda shule na ikifika ni mambo na hesabu, mimi huwezi nidanganya.
Enda saa hizi maternity uone ni watoto wangapi wa kiume wanazaliwa na ni wangapi wa kike. Namba ya wasichana inaongezeka.
Hiyo ni taarifa yako we mwenyewe. Vile tu ulifanya research peke yako, don't think naweza thubutu kuamini report kama hiyo.
Ni buri wewe.
How are you guys? I hope mko fiti. This is Dawoh KE. I'm back. Is a brand new day. Leo kumekuwa na mambo mengi, shughuli ni mingi, but I hope uko fine cause mimi nimekuja hapa kukutuliza after a very long busy day. I think uko fiti. Najua Safari Rally inaendelea. I know there are many things going on. Thank you very much for coming back. Leo nime provide something again only to entertain you. So kwa wale mlikuwa mmedrop request yenyu, ndio hii video ya Pastor Jemo imecome. To my returning viewers, always feel appreciated. Nasema thank you very much for supporting us on our daily basis. Nasema thanks a lot. Then to our newcomers, karibuni sana, feel at home. Remember to subscribe, like, comment, share, and the most important thing unafaa kufanya kama we mgeni, unafaa kuturn on the notification bell, ndio kesho tukidrop something new ya Uncle Sam na Raila usiikose, ama vipi? So before niendelee mbele, ningependa ku big up everybody, even for those silent viewers, for those who are always viewing and they are not commenting, we recognize your presence. Tunasema thank you very much. So tomorrow is a brand new day, tutakam na episode moja kali. Hii ya kesho itakuwa ya Jemo akiongelea mambo na pesa kanisani. So make sure you stay tuned ndio uweze kuiwatch. So before ni wind up, ningependa ku big up my guys, everybody in the comment section, wote ambao wana make sure wametusupport, big up maze. Then kesho is a brand new day, so make sure una come back. So ningependa ku big up wase fulani. Kuna huyu jamaa anaitwa Humphreys, kuna huyu mmoja anaitwa Voke, kuna huyu jamaa anaitwa Junior, alafu kuna huyu mmoja anajiita nani huyu? Anajiita the King Master. Thank you very much. I think this is the first time I'm seeing you, but welcome. Make sure you come back tomorrow. Up to there, now I wish you a good time. Let's meet tomorrow at the same time, at the same place in our next video. Have a nice day.